Yo, puna shine, uko vizuri, maybe uko sehemu yako ya mapumziko, ukiwa katika time yoyote, maeneo yote ulipo, ukiwa unanipata, sitaki uspend time yako bure kunicheki. Leo nakuletea kitu kikali sana, nikiwa na msanii ambaye amefanya vizuri sana katika tasnia ya muziki wa gospel hapa Tanzania. Natumai kwamba unamtambua Makomando wa Yesu anafanya vizuri, pia unatambua Madam Martha anafanya vizuri katika tasnia ya muziki wa gospel katika nchi ya Tanzania. E bana, leo tunakutana na msanii mkali sana ambaye amefanya nao kazi, na kazi hizo bana ni hit song ambazo zinafanya vizuri sana na zinatambulika sana, zimefanya vizuri sana katika mwaka huu, na leo tumepata time nzuri sana katika exclusive interview tunakwenda kuchonga naye. Maybe it's your first time unaingia katika BIN K TV, na kuomba ndugu yangu cheki red color ambayo iko pale, kliki mara moja, alafu utaona kialama cha kengele, just click again, alafu utakwenda kuona chochote kile ambacho kinahusiana na BIN K TV na utakuwa unapata any update kutoka BIN K TV. Relax, take your time. So kidogo tu tunakuletea ngoma.
Tena usijisahau, wewe ni wa thamani, wa thamani. Usijidharau, wewe ni wa thamani, wa thamani. Tena usijisahau, wewe ni wa thamani. Yeah.
Ae, wewe ni wa thamani. Yeah, wa thamani. Ae, usijidharawe. Yo, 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 usijidharawe. Cha muhimu cha kujua wewe ni kwamba Mungu anakupenda sana. Cha muhimu cha kujua wewe.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndio, unaweza ukajitambulisha ili watazamaji wetu waweze kufahamu kwanza, alafu tutaendelea na mambo mengine.
Naam. Kwa majina naitwa Jean Ndale Bomberger.
Okay. Unapatikana wapi?
Ninapatikana hapa hapa camp. Kijiji ni R1 cluster ya 17 kwa 12.
Okay. Tunakutambua kama mwimbaji wa gospel. Ulianza lini labda kuanza kuimba gospel?
Okay. Kuimba gospel nilianza 2010.
2010.
Yes.
Mwanzo kabisa ulianza kuimba gospel, labda ulikuwa unafanya mambo gani mpaka labda ikakupelekea wewe kuanza kuimba gospel?
Mwanzo kabisa sikuwa naimba.
Okay.
Ya, ila kanisani kwetu pale nilikuwa kwenye kundi la wasomaji.
Wasomaji.
Ya, nafikiri yeyote ambaye anaishi Roman Catholic lazima aelewe msomaji ni nani.
Okay.
Ya, kwa hiyo kabla sijaanza kuimba kabisa nilikuwa msomaji na hadi sasa nipo msomaji.
Yes. Yes. Baada ya wewe kuwa msomaji?
Ya, baada ya mimi kuwa msomaji ndo huko huko ambako nilikutana na jamaa, kwa maana ili mtu afike sehemu na kufanya jambo fulani kuna njia anazopitia.
Yes.
Yeah. Ila mimi kiukweli kutoka kwenye usomaji kuingia kwenye kazi ya uimbaji, kuna jamaa ambaye alinishawishi. Kuna jamaa ambaye alinishawishi, anaitwa Balocha Seleman Dibwa.
Anaitwa nani? Okay. Sasa hivi yuko wapi huyo jamaa?
Au jamaa yupo sasa hivi yupo.
Kwa alikupa vision kwamba bana inatakiwa ufanye hichi hapa ili uweze kufanya hivi.
Yes.
Na okay.
Yeah.
Baada ya kuonyesha njia ikaweje sasa?
Aliponionyesha njia, yeye naye pia alikuwa ni mwimbaji.
Okay.
Aliponionyesha njia, tuseme kama ndo njia ndo hivyo hivyo.
Okay.
Alivyonipatia hayo maono au mawazo, ikabidi nitekeleze alichokisema.
Okay. Yes.
Ingawaje mwanzo ulikuwa ni mgumu, nikijishakia shakia kutokuweza.
Okay.
Lakini alinipa moyo akaniambia kwamba hapana, njoo tuanze imba.
Okay.
Yeah. Na akanishawishi nikashawishika kweli.
Okay. Hiyo 2010 ulianza pale Roman Catholic au ulianza mwenyewe kujitegemea?
Pale pale Roman Catholic kwenye bendi ya Osana.
Okay.
Pale ndo nilianzia.
Baada ya hapo mpaka ufike labda hatua kujitegemea ilikuwaje?
Hadi nifike hatua ya kujitegemea au kuimba binafsi,
Okay.
mwaka wa 2017.
Yes.
Mwaka wa 2017 ndo nilijisikia nikaona hapana, acha nianze kuimba mwenyewe.
Okay.
Ya, nikatoka hapo nikafika nyumbani, basi nikatuliza mawazo, nikatafakari, Mungu akasaidia, nikawa nimeanza kazi mwenyewe.
Wewe unaimbaje mziki, unaona kwamba unaweza kukusaidia vipi labda katika maisha yako?
Katika maisha yangu mziki ninaofanya kwanza, unanisaidia kunikuza kiimani.
Yeah. Kiimani, okay.
Ya, unanisaidia kunikuza mimi kiimani, mimi binafsi.
Yes.
Kwa kuwa kadri ninavyoendelea kufanya kazi, kadri ninavyoendelea kuimba nyimbo ambazo zina maujumbe tofauti tofauti, na ndo gisi ninavyoenda kuneemeka mimi mwenyewe kiimani.
Okay. Yes.
Lakini pia inakwenda kunisaidia ule moyo wangu wa kuinjilisha, kwa maana nilianzana na kanisa bado mtoto mdogo sana, nikitamani kupasha habari, nikitamani kuinjilisha, nikitamani kufikisha injili popote pale duniani.
Yes. Okay. Okay.
Kwa hiyo njia ya uimbaji ni njia mojawapo ambayo inanisaidia pia kufikisha injili sehemu ambapo hata na mimi pia sijawahi kupafika.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni njia nyingine mojawapo au ni faida nyingine ambayo nakwenda kuifaidi katika kazi ya uimbaji. Na maana mahubiri yangu mimi yanakwenda kufika mbali ambapo hata mimi mwenyewe sijawahi kufika.
Hujawahi kufika.
Yes.
Yes, kuna vitu ambavyo vinatupa utata sisi kama mashabiki na watu wote wanakutazama kwa jumla au wanaotazama nyimbo zako. Maana kuna mwaka mmoja uliopita umefanya vizuri sana kwa sababu wa nyimbo zako nyingi sana ulitumia collab au uliweza kuhusisha watu mbalimbali, kwa sababu kuna wimbo mmoja ambao ulihusisha Madam Martha, wimbo mwingine ukamhusisha pia Makomando wa Yesu. Je, labda umeishia wapi? Kwa sababu tukiangalia nyimbo hizo pia zimefanya vizuri sana mtandaoni. Labda uliishia wapi mpaka sasa hivi? Kwa sababu sasa hivi tunavyoangalia pia ngoma zako zinavyofanya mtandaoni zinakuwa ziko slow kidogo. Shida labda ilitokea wapi?
Okay. Mimi nimekuelewa swali lako.
Yes.
Ila kwa hapo naweza nikasema kwamba kibinafsi mimi sijaona utofauti wa kazi.
Okay.
Kwa maana zote zinakwenda kuinjilisha.
Yes.
Hicho ndo ambacho naweza nikakiongea. Na mashabiki wako hivyo, mashabiki wako hivyo. Hizo nyimbo sometime waga nafikiria labda ikiwa ni kweli zinatofautiana na hizi ambazo nazifanyia kazi kwa sasa, sijui ni kwa sababu zilibeba miongoni mwa watu ambao wameshakuwa na umaarufu fulani katika kazi ya uimbaji, sidhani, lakini nategemeana. Ila mimi kabisa kibinafsi kwangu mimi kabisa naona kazi zote zipo sawa na zinafanya vizuri.
Mashabiki wako walitegemea kuwa baada ya kumhusisha Makomando wa Yesu pamoja na Madam Martha, labda ambazo zinatokea hapo mbele zitakuwa ni ngoma ambazo zitafanya vizuri sana, lakini tukiangalia zinaenda zinashuka shuka zinashuka shuka, labda ni kitu gani unakiona labda hapo kati wewe kwa upande wako?
Mimi sijui nisemeje hapo kuhusu swala hilo, lakini kama jinsi nilivyokuambia, mimi naona ngoma zote zipo vizuri, zinafanya vizuri kwa maana zinaendelea kuwafikia walengwa kama jinsi ninavyotazamia mimi. Na kitu kingine, mambo haya huwaga yapo kwenye vipindi.
Okay.
Hata wachezaji wa mpira kuna kipindi fulani mchezaji anaweza akafanya vizuri vizuri, lakini kuna siku nyingine timu inapigwa.
Yes. Inashuka.
Mambo kama hayo. Kwa hiyo ni vipindi, ni uelewa. Sio kila kitu utakachokifanya ndo kitakuwa bora kwa watu wote kila siku.
Ni kweli.
Lazima kuwe vimoja ambavyo vitapendeza watu wote, na kwa hivyo ambavyo watu wanahisi labda vilifanya vizuri zaidi, hizo nyimbo ambazo watu wanafikiri zilifanya vizuri, lakini utaona katika ulimwengu wetu kuna wale ambao kwao kwa upande wao hazijafanya vizuri, kwa inategemeana.
Okay. Hazikufanya vizuri labda. Okay.
Ule ambao wanafikiria upo slow sana, upo down sana, kwa watu wengine ndo umepanda zaidi.
Ndio umepanda zaidi.
Kwa hiyo inategemeana na yule anayepokea ujumbe ameupokeaje na umemsaidiaje kwake yeye.
Okay, Makomando wa Yesu mlipiga wimbo ambao unaitwa Sema Asante. Huo wimbo wa Sema Asante ilikuwa ni idea yako au pia ulimshirikisha kwa kuweza kutoa idea hiyo?
Sema Asante ni idea yangu.
Okay.
Sema Asante ni idea yangu, lakini kama kawaida unapoomba mtu kolabo ili amjaingia studio, unatakiwa uandike wewe idea yako ili na yeye pia aje kuongezea mawazo yake kupitia ile idea ambayo utaitoa wewe.
Ni kipi hasa ambacho Makomando wa Yesu aliongeza kwenye hiyo idea?
Kwenye idea ya Sema Asante, nafikiri voko yake ilijieleza vizuri.
Yes. Okay.
Voko yake ya pili ilikwenda kujieleza vizuri, ambayo ina maneno ambayo kiukweli alikwenda kukazia idea ambayo nilikuwa nayo mimi.
Okay.
Kwa hiyo kifupi, Komando wa Yesu alichokifanya alikwenda kujaza, yani alikwenda kujaza pale ambako mimi nilikwenda kuishia.
Okay. Hivi ni kipi hasa ambacho ulikiona kwa Komando wa Yesu baada ya kumwomba kolabo na kushirikiana naye? Ni kitu gani ambacho ulikiona kwake?
Kwa Komando wa Yesu, sio siri nilifaidika vingi na hadi sasa naendelea kufaidika vingi.
Okay.
Kwa maana tofauti na uimbaji, lakini Komando wa Yesu ni miongoni mwa washauri wangu kikazi.
Okay.
Yeah. Na sio hata kikazi, hata kwa maisha yetu ya kawaida.
Okay.
Komando wa Yesu ni mshauri wangu mkubwa sana ambapo siwezi nikamdharau.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tofauti na uimbaji, kwa Komando ya Yesu nafaidika mambo mengi sana kiushauri zaidi.
Okay, mlifahamiana naye vipi kwa upande wako?
Komando wa Yesu tulifahamiana kwanza mtandaoni.
Yes. Okay.
Tulikutana tu mtandaoni kama kawaida Facebook, tukaanza kuchat. Nikajitambulisha kwake, akajitambulisha kwangu.
Yes.
Ikafikia hatua kila mtu kumwambia mwenzake baadhi ya business zake ambazo anazifanya.
Okay.
Sasa tukaja kugongana sisi wote tunafanya kazi moja ya uimbaji.
Kazi moja, uimbaji, okay.
Yes.
Baadaye ndo mkaendelea na mambo mengine.
Tukaendelea na mambo mengine.
Ili sasa akubali kufanya collab na wewe, ilikuwaje?
Ili akubali kufanya collab na mimi, kwanza nilimwonyesha haja ya moyo wangu kwake.
Yes.
Yeah. Lakini pia ilibidi nitafute namba zake za simu.
Okay.
Kwa maana tulikuwa tunachati tu, nikamwomba namba zake za simu akanipa, za WhatsApp pia. Baada ya hapo nikawa nafuatilia sana kazi zake.
Okay.
Baada ya kufuatilia kazi zake, nilikwenda kugundua kuna kazi zake nyingi sana ambazo zinanibariki mimi.
Okay.
Nikasema hapana, huyu mtu lazima nifanye naye collab.
Okay.
Yeah. Na nilipomwambia kiukweli hakusumbua.
Yeah.
Yeah, nimuelewa, hakusumbua. Yeah. Alichokisema ni kwamba lazima kazi ya Bwana iende mbele.
Okay.
Kazi ya Bwana lazima iende mbele kama gisi tunavyotarajia. Kwa hiyo alinikaribisha tu taratibu bila vurugu yoyote, bila tatizo lolote lile, na tukawa tumefanya kazi.
Hivi studio ni nani ambaye alisumbua sana kati yako wewe na yeye?
Studio?
Yeah.
Amna.
Hakuna aliyesumbua. Wote mlifanya vizuri.
Amna aliyesumbua. Ndiyo.
Labda twende kuwasamani ambayo mliweza ulimshirikisha Madam Martha pia.
Ndiyo.
Labda pia ilikuwaje labda kupata connection na Madam Martha?
Kupata connection na Madam Martha ilikuwa na ugumu kidogo, kwa maana sikuwa naye kwenye social media yoyote ile.
Okay.
Yeah. Lakini ni dada ambaye huwaga ananibariki sana naye pia kwa nyimbo zake.
Okay. Yes.
Kwa maana ili ufikie hatua ya kufanya collab na mtu, ufike hatua ya kuwa rafiki ya mtu, lazima ugundue ndani ya yule mtu kuna kitu ambacho kitakacho kufaidi au kitakacho kusaidia.
Okay.
So kwanza Martha Baraka ni miongoni, au Madam Martha, sorry. Madam Martha ni miongoni mwa waimbaji ambao walikuwa wananibariki na hadi sasa.
Okay.
Kwa maana nilianza kumfuatilia Madam Martha muda mrefu sana nyimbo zake. Ya sasa wimbo wake wa nakuja na maua.
Nakuja na maua.
Jamani mwenzenu leo ni ule ni wimbo ambao uliniingia zaidi sana, ukanifanya nimpende sana na kunipelekea mimi kutafuta kazi zake na kuzifuatilia sana.
Okay. Yes.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alinibariki sana kwa staili hiyo, lakini pia ikabidi sasa nifanye nguvu zangu ili nipate mawasiliano yake. Hapo ndo kulikuwa ugumu.
Ugumu. Yes.
Kwa maana nilishindwa kwa mazingira yake yale nimshirikishe nani ambaye atanisaidia ili niweze kupata connection na yeye.
Connection naye. Okay.
Lakini Mungu saidia tena, huyo huyo ndugu Komando ndo aliyenisaidia kupata mawasiliano ya Madam Martha.
Okay. Ulimwambia kuwa unahitaji kupiga pia na Madam Martha baada ya kupiga naye, au ilikuwa kwa sababu ukiangalia zote ni nyimbo hizo ni kama zimefuatana sana?
Ndio zimefuatana. Nilianza naye mwezi wa 4 nikafanya na Komando wa Yesu, na mwezi wa 8 mwaka huo mmoja nikawa nimefanya na Madam Martha. Kiukweli hakuwa haja ya kumficha Komando wa Yesu nia ya moyo wangu.
Okay.
Baada ya kugundua tunavyoishi naye, ya mawasiliano yangu mimi na yeye yakoje, ilibidi niwe wazi kwake.
Yes.
Nikamwambia mimi kuna mwimbaji ambaye huwaga anapendelea sana nikutane naye live, ni Madam Martha.
Okay, hivi Madam Martha na Martha wakoje labda?
Na Martha huyu Martha aliyepiga hiyo maua ni wote ni mtu mmoja au wakoje? Labda kwa Okay.
Naposema Madam Martha ndio huyo ambaye aliimba jamani mwenzenu leo nimekuja na maua.
Okay.
Na kuna dada mwingine anaitwa Martha Mwaipaja.
Okay.
Naye pia yupo ni mwimbaji, ila wote ni waimbaji.
Wote ni waimbaji.
Lakini sijui kama wana mahusiano yao yakoje, kama wana undugu au vipi sijui, ingawaje majina yanafanana. Si unajua ni majina tu.
Okay. Ni kweli. Yes, katika kolabo ya wewe na Madam Martha, labda uliona changamoto zilikuwaje labda kwa upande wako na kwa upande pia wa maandalizi yako?
Kiukweli sitokuficha, mimi kwanza sikuwa najiamini amini kivile.
Okay.
Ya, sikuwa najiamini amini kivile, ingawaje wanasema katika mambo haya ya huduma zetu hizi hamna mtoto, hamna mchanga, hamna mkongwe.
Okay.
Lakini nilikuwa na kauoga kidogo.
Kwa naogopa ya.
Nilikuwa na kauoga kidogo kwa maana yeye ni mtu tayari ameshakuwa na siku nyingi kwenye kazi hii.
Okay.
Ni mtu ambaye anafuatiliwa na watu wengi sana.
Yes.
Ni mtu ambaye yawezekana hata kiwango chake kipo juu sana kwa kiwango changu mimi katika huduma hii.
Yes.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni hofu yangu kwake, kwa maana nilikuwa najiuliza hivi kiukweli nitafanya naye kazi na hiyo kazi itakuweje?
Itakuwaje?
Itakuweje? Lakini Mungu saidia, ya, nilijipanga vizuri, lakini pia kuna mashauri ya watu ambao pia nilipokea pokea.
Okay.
Baada ya kuwashirikisha nafikiria kufanya hichi na mtu fulani, wakawa wamenishauri, wakanitia moyo, na baada ya kupata mawasiliano yake niliongea naye, naye pia akanitia moyo, akaniondoa hofu, na tulipofika studio hapakuwa usumbufu.
Okay. Pakuwa usumbufu.
Yes.
Okay, tumetoka katika hiyo kazi ya Madam Martha pamoja na Komando wa Yesu. Tutarajie nini baadaye?
Baada ya kufanya kazi hizo mbili kwa mwaka mmoja, kwa sasa kuna EP ya nyimbo 5 ambayo wimbo mmoja mmoja unapelekwa mtandaoni.
Okay.
Tayari nyimbo mbili zipo mtandaoni.
Yes.
EP hiyo inaitwa Ninalindwa.
Yes.
Imebeba ujumbe wa Ninalindwa.
Okay.
Na tayari nyimbo mbili zipo mtandaoni.
Yeah, okay.
Kuna wimbo wa Ninalindwa upo mtandaoni.
Yes.
Na nafikiri Jumamosi wimbo wa pili nao pia utakwenda kufunga wiki upo mtandaoni.
Okay. Ni Neema.
Unaitwa Ni Neema, yes.
Okay. Yes, tumeziona hizo nyimbo lakini vibe zake bado ni zipo chini sana. Labda nataka niulize kitu, baada ya kufanya collab na wasanii wawili hawakukubusti labda kwenye akaunti zao pia kwa ajili ya mtu anaweza labda akaposti hata wimbo wako kwenye Instagram yake kwa ajili ya kuonyesha kwamba alifanya collab na mtu fulani, au ilikuwaje labda makubaliano yenu nyewe wawili katika kuweza kufanya hizo nyimbo?
Hivyo walivifanya, ingawaje hatukuwa na mjadala wowote kuhusu swala hilo.
Okay.
Lakini unajua unapofanya kazi na mtu, inategemeana ili mtu afike hatua ya kuposti kitu, inategemeana amekipokeaje.
Yes. Yes. Yeah.
Yeah. Alini surprise tu ndugu Komando, sikuwa natarajia na sikuwa nafikiria, lakini kwa watu ambao walianza kufanya promotion ya wimbo, naye pia yumo.
Yes. Yeah. Alikuwemo.
Miongoni mwa alikuwemo, yes.
Yes.
Kwa maana kuna baadhi ya social media ambazo yupo niliona ameposti.
Okay.
Yes. Lakini pia Madam Martha naye pia aliposti huo wimbo wa thamani.
Yes.
Kwa hiyo kifupi walikwenda kufanya hivyo, na hiyo ni ilikwenda kuashiria upendo wao kwangu.
Okay.
Yes.
Okay, labda tuende kwa haraka haraka tukiwa tunakwenda kutaka kumaliza.
Hajawahi shindwa, wacha waongee, wakusimange, huyu Mungu
Sema asante, Mungu wa wote.
Oh,
mimi hajawahi mwacha mwenye haki aumie. Amua leo, amua wewe. Alisema ukiomba kwa imani utapokea.
Okay, yes. Tunapoendelea na tumai kwamba kwa muda huu tutakwenda kuanza na wimbo ambao ulifanywa na Makomando wa Yesu. Watazamaji wote wanataka watambue, je, ndo yeye ambaye amefanya naye kolabo, na ile kolabo kweli ni yeye ambaye aliweza kumshirikisha Makomando wa Yesu? Kwa hiyo tunataka tusikie kidogo ya Wewe ulichoweza kukiimba labda katika ngoma ile pale, tunaomba kidogo tuweze kutushia kidogo, alafu baadaye tuweze kuendelea.
Ah, okay.
Yes.
Sawa sawa. Wimbo unaitwa Sema Asante.
Okay.
Yeah, tunaimba kila ufanyacho ni vita, wahugu wa jua la saa sita, watamani jioni chozi kufuta, yani ni mengi yanayokukuta, mbele giza giza, nyuma giza giza, wajiuliza jiuliza, nimekosa nini mbele za Mungu?
Yes.
Ukianguka simama tena, ndugu kumbuka habari njema, ulipotoka usirudi tena, songa mbele. Wakunene mabaya sema asante, mwache Mungu chozi afute, huyu Mungu, Mungu wa wote, hajawahi shindwa, hacha waonge wakusimange, huyu Mungu. Yes.
Da, kibao kizuri sana. Natumai kwamba mtazamaji wetu anayekutazama kwa muda huu amekwenda kuona kweli Makomando wa Yesu. Ngoma ile ilikuwa ni ya Jean Ndale. Hivi utumii jina lingine labda katika mziki? Unatumia Jean Ndale hiyo hiyo?
Jean Ndale tu hilo hilo.
Hujaongeza mambo mengine mbele?
Sijaongeza.
Basi twende kwa Madam Martha.
Kwa Madam Martha, wimbo unaitwa Wa Thamani, usijidharau wewe ni wa thamani.
Wa thamani, yes.
Yes. Usijidharau, wewe ni wa thamani, wa thamani, wa thamani.
Yes.
Tena usijisahau, wewe ni wa thamani, wa thamani, wa wewe ni mwana wa pendo lake, mboni ya jicho lake, umeumbwa kwa mfano wake, utawale viumbe vyote, wewe ni mwana wa pendo lake, mboni ya jicho lake, umeumbwa kwa mfano wake, utawale viumbe vyote.
Mani. Samani.
Kwa nini unajisahau? Mbona unajidharau? Unaye Baba haja kusahau. Amini japo kidogo angalau, uone unavyopendwa wewe na Mungu, uone thamani yako wewe kwa Mungu, uone anavyokuwazia mema huyu Mungu. Biblia inakuita umungu mdogo mdogo. Hey.
Yes, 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 yes. Da. Ase, natumai yeyote anayetupata kwa muda huu bana, kama ulikuwa hujamfuata Kristo leo utakwenda kuokoka, maana nyimbo hizi zinakupa wewe nafasi ya kuweza kuchoice, yani unaangalia choice yako itakuwa wapi, wapi utakapoenda na wapi utakapobaki. Da, unafanya vizuri sana.
Asante.
Uko vizuri. Ye, unaweza ukatuambia nini labda waimbaji unawaona hapa tunapopatikana wa gospel? Wewe kwa upande wako unaonaje?
Kwa upande wangu kiukweli hapa waimbaji wapo.
Yes.
Ya, waimbaji wapo wanaofanya vizuri. Ujumbe wangu kwao ni kwamba tusifanye kazi kwa sababu fulani amefanya.
Okay.
Tufanye kazi kwa nia moja ya kuinjilisha na kuhakikisha kwamba yule ambaye hajamfahamu na kumtambua Kristo ni nani, amtambue Kristo kupitia uimbaji wetu sisi.
Yes. Yes. Uimbaji, okay.
Yeah. Huo ndio ujumbe wangu kwa waimbaji ambao tuko nao kwenye mazingira yetu haya.
Yes. Yes. Kuna bendi moja ambayo inaitwa Serious Gospel ambayo inafanya vizuri maeneo tunapopatikana. So unaonaje labda ni wapi ambako labda unaweza ukatoa ushauri labda kwa upande wao kulingana na kile wanachokifanya au wafuatilie watu?
Yeah. Serious Gospel, Serious Gospel kiukweli ni miongoni mwa bendi ambazo zinafanya vizuri hapa tulipo.
Yes. Yes.
Ushauri wangu kwao ni kwamba wasikate tamaa na wajitahidi sana kuwa na ule umoja wao,
Usikate tamaa, okay?
Yes.
Wasifike sehemu watengane.
Yes.
Kwa maana kinachotufelisha walio wengi kwenye haya mazingira yetu, inafikia sehemu tunakosa kujielewa, tunakosa kutambua umuhimu wa mmoja baada ya nyingine katika kundi. Halafu inafikia sehemu watu tunakwaruzana na kwenda kuachana au kusambaratika au kwenda kuvunja ule umoja ambao tulikuwa nao.
Okay.
Kwa mimi kiukweli na wapongeza sana kwa kazi ambazo wanakuweza kuzifanya, ni kazi nzuri, zinabariki.
Yes.
Kwa hiyo ushauri wangu kwao ni kwamba wajitahidi sana kuwa na ule umoja, isifikie siku waweze kutengana, hapana. Wabaki kuwa pamoja.
Ila watu wanasema kuwa kufanya kazi ya bendi inakuwa ni kazi ambayo haisongi mbele zaidi kwa sababu kila mmoja anahitaji mafanikio yake. Labda hauoni kama hiyo inaweza ikawaletea shida katika siku ambazo zinakuja mbele? Labda wangefanya kila mtu binafsi, inaweza nikawa ni kitu cha msingi sana.
Mimi kibinafsi niseme huo ni uongo.
Okay.
Kufanya kazi kwa pamoja au kufanya kazi kwenye bendi sio sababu ya kurudisha baadhi ya watu nyuma.
Yes. Okay.
Utarudi nyuma wewe usiyependa maendeleo.
Okay.
Na sitokuficha, hamna ambaye anapata kwa nguvu zake binafsi.
Yes.
Hayupo. Hata waimbaji maarufu ambao tunao kwa sasa wanaojitegemea, utauliza walio wengi historia zao zilianzia wapi?
Yes.
Kanisani kwa yani. Na kule kanisani hakuwa mwenyewe, alikuwa na watu.
Yes. Okay. Okay.
Ili afike alipo, alitengenezwa na watu.
Yes.
Sote hivi mimi sitoficha, mimi kama jinsi nilivyo hapa kwa sasa, ili nifike hapa nilitengenezwa na watu.
Yes.
Kwa hiyo anayekupatia injili ya kwamba ukiwa kwenye bendi, ukiwa unaimba kwenye bendi ndio kutokuendelea kwako, huyo anataka kukufelisha.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni kwamba kwa yeyote anayetaka kutoka kwa kazi yoyote ile, iwe kimziki, mpira, yani fani zozote zile, lazima huyo mtu kwanza akubali kuishi na watu. Ni katika bendi ndo anatoka mwimbaji binafsi.
Okay. Yeah.
Ni katika kwaya ndo anatoka mwimbaji binafsi.
Yes, yeah, okay.
Hata tukienda kwa ndugu zetu ambao wanaimba bongo flavor, waga ni kundi kwanza zinavyoanza.
Yes.
Ni wachache ambao watasema kwamba nilipozaliwa nikajisikia mwenyewe naweza kuwa mwimbaji na nikaanza kuimba bila kuwa na watu wengine.
Yes.
Sidhani kama yupo. Lakini lazima mtu atoke kupitia watu wengine.
Wengine, okay.
Yes. Kwa hiyo ukiwa kwenye bendi, ndugu yangu mwimbaji ambao unanisikiliza kwa sasa, usidanganywe na mtu kwamba kuimba kwenye bendi, kuimba kwenye kwaya au kuwa na kundi la waimbaji ndo kutakufelisha.
Yes. Yes.
Hapana.
Pana.
Tofauti na hapo au kinyume cha hapo ndo maendeleo yako.
Yes.
Kwa maana unavyokwenda kukutana na watu wengi ndo unavyokwenda kupata idea nyingi, ingawaje kuna ambazo zitakuwa ni mbovu, kuna ambazo zitakuwa sio za maendeleo, lakini hautokosa mmoja ambaye atatoa kitu ambacho kitakacho kufaidi wewe kwa maisha yako ya kesho katika fani ya uimbaji.
Yeah. Okay, lebo yako inaitwaje? Inaitwa Jean Ndale au ina jina lingine lebo yako?
Lebo yangu mimi inaitwa Umoja Music Band.
Umoja Music Band.
Yes.
Okay. Ni ili ufanye nao wote wasanii ambao umefanya nao, ni support inatoka kwako binafsi au kuna mtu ambaye anakusupport?
Kwanza support ilianza kwangu binafsi.
Yes.
Ili mtu akusapoti lazima kwanza aone moja kati ya kazi zako.
Yes.
Ikiwa anaweza kakusapoti hajaona moja kati ya kazi zako, yawezekana uliwahi kuwa naye sehemu akashuhudia unachokifanya kikampatia akili na wazo na nguvu na moyo wa kusema kwamba akusaidie.
Okay. Okay.
Ya, kwa hiyo niseme kwanza nilijisapoti mwenyewe.
Okay.
Ingawaje sapoti zingine zilikuja na zinaendelea kuja, lakini kwanza nilianza kujisapoti mwenyewe.
Okay. Baadaye ndo kaja kusapotiwa na mtu.
Yes.
Okay. Kwa hiyo kwa sasa unasapotiwa.
Ndio.
Yes. Yeah, umesema kuna EP ambayo tunatakiwa tuisubiri ya nyimbo 5 ambazo nyimbo 2 tayari ziko hewani, alafu nyimbo 3 zingine zinafuata.
Ndio.
Katika hiyo EP kuna collab au ni ya zote za kwako binafsi?
Hamna collabo, zote ni za kwangu binafsi.
Tutarajie lini collab?
Collabo ipo njiani, nikisema siku hapa nitadanganya na naogopa sana kuwa mwongo.
Okay. Alafu hiyo collab tutarajie ya nani sasa? Maana tayari Madam Martha, tayari Makomando wa Yesu. Tutakuwa kwa nani sasa?
Hata nikitaja mtu pia nitakuwa nimedanganya. Kwa maana wasanii wanaotubariki wanakuja siku baada ya siku.
Okay. Yes.
Siku baada ya siku. Hivi sitokuficha, leo nimepata connection nyingine na dada mmoja yupo Dar es Salaam.
Yeah, okay.
Ya, naye pia amenifollow, akanifuata kwenye Facebook yangu, akaitambulisha kwangu ni mwimbaji, akanitumia baadhi ya nyimbo zake nilizisikia, ni nzuri na zinabariki.
Yes. Okay. Okay.
Kwa sijui kama atakuwa ni huyo Kama anaweza kuwa mtu mwingine kesho.
Naye anahitaji nini?
Yeye hatu tuna share tu baadhi ya mambo.
Okay. Yes. Okay, labda kwa kukuacha kabisa kwenye mic unaweza kuambia nini watu wote wanakutazama kwa muda huu na familia nzima ya wanamuziki wa gospel kwa ujumla, unaweza kuambia kitu gani?
Kwa wote wanaonitazama kwa muda huu, naweza nikawaambia kwamba wasichoke.
Yes.
Wasichoke kufuatilia nyimbo za Injili, kwa maana huko ndo kuliko uzima wetu.
Yes.
Wasichoke pia kufuatilia hata mahubiri. Kuna mahubiri siku hizi yanatupwa mitandaoni.
Okay.
Kwa maana huko ndo kuna uzima wetu.
Yes.